Tuendelee pale tulipoishia. Pale tulipoishia tu kwamba ni kwamba tukaandika nest alafu tena tuipublish sasa, ambapo tuipublish kwa users. Sasa unaweza ukamesh hizi group. Kama mimi na magrupu mengi huku naweza nikamesh labda group moja, let's say ni let's say hata ni group ambalo hata sijui nani, hata tu nilimention ile. Let's say ni publish. Ngoja sasa tuipublish bidhaa. Sasa hii bidhaa itaenda kwa watu mbalimbali ambao wanatumia Facebook, na mtu akitaka kuiulizia nitaikuta pale juu pale kuna message itakuja pale imeandikwa marketplace. Sasa marketplace unaweza ukawa mtu akawa anaulizia bidhaa, unaweza ukawa na bidhaa, yeye mtu akienda kusearch kule ataona iko kwenye mkoa fulani. Kutoa yani kama mimi nauza hii bidhaa kutoka Moshi ataiona Moshi. Na yeye kama yupo Moshi ataona nini hii bidhaa ipo Moshi. Kwa mfano hapa kuna message hapo imekuja. Tuangalie notification inakwambia create another list tools. No. Is your actives. Sasa ndio hivyo, unaweza uka create nyingi, unaweza ukauza, unaweza ukanunua, unaweza pia kwa mfano hapa nataka nikuonyeshe jinsi ya kununua. Nikija hapa hivi kununua, browse marketplace no basi. Nirudi nyuma. Let's say labda ninataka ninunue nguruwe huyu. Nakuja hapa na msearch, napata details za huyu nguruwe. Hybrid, ameandika namba zake za WhatsApp, pia ni jambo la muhimu. Kuna watu huku wameanza kuwasiliana naye. Unaona hizi message huku, kwa hiyo unaweza ukajua kwamba mtu yuko wapi na anahusika na nini. Na naweza nikamuuliza is this available, naweza nikatuma hii message kwake. Let's say nitafute kitu kingine ambacho ni Masoko Kilimanjaro. Na let's say nitafute hizi dagaa. Unaona mpaka kuna mtu anauza dagaa humu. Naweza nikaja hapa kwenye dagaa. Nikaja hapa yuko Arusha na ameweka the location hapa. Karibuni dagaa wazuri sana vipenzi, weka oda yangu mapema ili ziwe funguliwa uwe wa kwanza kuona. Haya, unaona? Yuko Arusha anauza 7,000. Naweza nikamtext au kama ameweka namba za WhatsApp nikamtext WhatsApp, au pia naweza nikamwandikia message, hujambo, hii inapatikana bado. Unaona hizi ni AI, hii imeandikwa na AI hapo, unaweza ukatuma pia. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kuelezea jinsi gani unaweza kutumia AI kwenye mambo ya marketing, kwamba instead kwamba unatumia zile kutumia Facebook na kutumia Facebook au unatumia WhatsApp kutuma zile status. Unakuta mtu ameandika status alafu hujaandika bidhaa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaandika hata kwa bei ya punguzo. Kwa mfano kwenye masoko tunaweza kusema labda bidhaa hii ni 7,000, ukaikata ukaandika pale badala ya 7,000 mimi nitakufanyia 6,500. Sasa hizo ni mbinu za kimasoko ambazo unamvutia mteja kama alikuwa anahitaji kitu, kama alikuwa anaona kama amepunguziwa. Pia unaweza ukaandika kama ni free delivery, kama ni Kilimanjaro, mimi nauza labda ni mayai, naweza nikasema ni free delivery labda mji wa Moshi, kata kutoka Pasua labda sehemu fulani, labda Pasua Majengo, labda hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuvitumia kama kusendi. Sasa unakuta ukitumia, na hii ni jukwaa linawafikia watu wengi zaidi ya watu, kama una friends na watu kwenye wale magrupu pale, wanaweza kufikia wengi. So ulikuwa pamoja na mimi kuelezea jinsi gani unaweza kutumia hizi platform za Facebook kutumia kuuza na kununua bidhaa zako au kuwafikia wateja wako wengi. Pia tutakuja kuelezea jinsi gani ya kutumia WhatsApp, kutumia platform ambazo za kulipia, kutengeneza website, kuweka website kwenye Google Analytics, kufungua profile ya Google Business Profile, pia kuconnect hizo zote zifanye kazi kwa pamoja, kufungua website ambazo zimeconnectiwa sehemu tatu hizo nilizozitaja, na gharama za kufungua hizo website za kuuza na kununua online. Nitakuja kuelezea hapo mbeleni. Ulikuwa pamoja na mimi Charles Mwanga, mtaalamu wa ICT.